Mpango huu mkakati, sijatembea majukwaa yote na wenzangu, lakini ukiangalia kwa mpango huu mkakati kwa ufupi wake tu, kama mtaweza kuutekeleza kwa yale yote mlioeleza, ambako ukiangalia mpango wenu mmepanga kama bilioni 1.6, na mimi naamini zinapatikana, zinaweza kabisa kupatikana. Lakini kinacholeta faraja zaidi, namna ambavyo nyinyi wenyewe mmejipanga kupitia vikundi vyenu. Mna vikundi katika mitaa zaidi ya 222, mmeanzisha uongozi wa jukwaa. Lakini katika kata zenu zote 41 mmehakikisha mna uongozi na majukwaa yako hai. Lakini pia ukiangalia kwa mwezi wa 3 tu mmeanzisha jukwaa lenu la mkoa hilo JUWAKIDO, sio muda mrefu. Sasa hizi tuko mwezi wa 7. Kwa mna miezi 4 tu toka mmeanza. Lakini katika miezi hiyo 4 unaona wengine ndio walikuwa wanaanza kujitafuta kuandaa mpango mkakati. Nyinyi tayari mnao. Kwa kubwa ni nyinyi sasa kupambana kuanza kuchukua hatua na kuweza kukimbia. Lakini la pili tumesema Mheshimiwa Rais yeye ndio muasisi. Kwa hiyo nilipenda sana kwenye hili tulisisitize, tusimtie doa. Si ndio? Tuhakikishe kwamba tunapoanzisha jukwaa kama hili basi liendelee kweli kuwa hai. Kwa miezi 4 mmetupa faraja, mpaka sasa liko hai. Litaendelea kukua zaidi. Kubwa tunachosisitiza kwenu, umoja. Umoja kama viongozi, umoja kama wanavikundi, lakini umoja katika jukwaa. Kwa tunavyowaona hapa, hatuna shaka hayo yote yamezingatiwa na yataendelea kuzingatiwa. Ni wajibu wetu sisi kukumbusha.